Dozen Selection.
Ile Dulla Makabila sijui kaacha kutembea na mabodyguard wanne. Bado nawaza. Sijui atakuwepo nao bwana. Dulla bwana kwenye show ya mziki mnene nini anafanya vitu ka relax sana. Sijui tunaelewana. Anajiita kwamba yeye ndo msanii ambaye ana maokoto mengi. Hivi kweli ndo utaratibu huo? Mbona anajitamba sana?
Wote wote au kwenye singeli?
Nashindwa kumuelewa kwenye singeli.
Ah, labda.
Ni kweli? Kweli ndo hapa ndo anachukua hela nyingi sana kwenye singeli.
I don't know. Ah, sijui.
Hebu tuweke sawa Dulla.
Ni kiukweli Danza nisiongope katika vitu ambavyo sio vya kupepesa macho na sio vya uongo, ni swala la mimi kuwa na hela kuliko wasanii wote wa Singeli.
Eh, eh.
Unaona? Kwa hiyo namna anavyoperform Tajiri ni tofauti kabisa na anavyoperform Kinata. Mimi ndo nakwambia mwanangu, wewe muulize hata Boss Magei anaelewa hilo.
Kwamba Kinata inabidi atumie energy nyingi sana.
Inabidi ajipange sana kwa sababu wadogo zangu wamekuja wanahitaji nao kupata nafasi, wacha wawepo, kwa sababu katika nchi unajua unapokuwa peke yako tu ni tatizo. Na ndio maana leo naona yule Kabusinopo alipita kimuziki, kaona yani hamna tena kilichoendelea. Umeona hata kwenye nchi yao, wewe nchi yake sidhani kama unaijua wewe jamaa. Umeona? Kama ilikuwa kawapa nafasi na madogo wengine nao pia wakasikika, tena mimi ningeendelea kusaidia kwa namna moja au nyingine.
Ah, sawa Dulla. Hebu niambie basi experience yako ya mziki mnene ilikuwaje mzee wangu?
Unajua kwanza kitu ambacho mimi huwaga najivunia kiukweli ni jukwaa la muziki mnene, kwa sababu jukwaa la muziki mnene ni jukwaa ambalo limewatoa wasanii wote wa Singeli unawasikia, kuanzia sijui wakina Msaga Sumu shughuli kwenye jamii mpaka na Tanzania nzima ikaweza kunijua, umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi kuperform jukwaa la muziki mnene ni fahari kubwa sana, umeelewa? Yaani mimi show moja ya muziki mnene ni bora kuliko show 10 za matamasha mengine yoyote katika nchi.